Kuwa wa kwanza kupata habari zote kale kutoka hapa hapa habari zote kwa kubonyeza alama like chini ya video yako, kisha bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana.
Yeah, mambo vipi? Natumaini kwamba una enjoy life kupitia channel yako pendwa. Mimi leo ningependa nikukaribishe kwenye mada ambayo ni mahususi ambayo huwezi kuipata popote pale, bali ni hapa tu kwenye channel yetu, na hapa ndo zaidi ya maisha, unapata chochote kitakacho. Lakini leo nimeamua nikusogezee hii, ni kuhusiana na masuala ya mapenzi. Wanaume wengi huwa wanakosa na kushindwa jinsi ya kufanya, jinsi ya kuwapata wanawake, wanashindwa na kuelewa wafanye nini haswa dhahiri na dhahiri ili kujua ana stay anakaa na mwanamke yupi sahihi. Mimi ningependa kurudia na kurudia tena nikisema kwamba hawa viumbe hawaeleweki siku zote. Mwanamke hana kitu cha kumfurahisha muda wote, wala hana kitu asichokipenda muda wote, nikimaanisha kwamba huwa anakontroliwa na emotions, hisia. Yeye anaangalia ni wapi huwa anapapenda, yeye kama yeye anaangalia ni wapi panamfurahisha na kumburudisha kwa muda huo. Ukitaka kuishi na hawa viumbe kichwani mwako, ondoa neno why. Why ni neno ambalo kiupande fulani unaweza kuona ni neno ambalo ni simple sana, ni simple sana. Why ni neno ambalo lina herufi tatu tu, lakini linaweza likakuletea changamoto ambazo zinaweza zikazidi hata hizo herufi zake. Neno kwa nini. Furaha na huzuni ya wanawake hutokana na emotion, kama nilivyokuambia mwanzo. Furaha yake na huzuni huwa zinatokana na emotion zake. Yeye ana feel nini kwa muda huo. Wewe ukiona ika neno why, labda maybe let me say unakuwa una mpenzi wako, lakini unafikiria hivi, kwa nini ananipenda, au anataka kuja, au kwa sababu anapenda hela zangu? No. Au kwa sababu anapenda jinsi nilivyo? No. Au hivi unajiuliza, hivi kwa nini huyu mtu ananipenda hivi, kama mimi nampenda hivi, hamna mwingine ambaye anampenda? Hivyo vitu huwa tunakosea sana. Wewe ukimpenda mtu mpenda, unaambia kwamba ukipenda boga upende na ua lake, basi wewe penda kila kitu ambacho kipo. Usifikirie, don't think negative effect to your girl. Yaani usifikirie hisia ambazo zinaweza zikawa zina mawazo hasi kiupande wake. Wewe fanya kitu ambacho una avoid neno why. Kwa nini? Ondoa sana kwa nini akilini mwako, kwani wanawake huwa wanakontroliwa na kitu kinaitwa emotions, hisia kutoka ndani ya moyo wao. Jambo lingine, mwanamke utamfanyia mema yote, lakini siku zote ukimkosea kidogo tu haizi kukumbuka mema ambayo umemfanyia. Ndio wanasemaga Waswahili, wanasema kwamba mema kumi, tisa, wanasema kwamba mema kumi lakini jambo moja huharibu tisa yote. Yaani unapokuwa unafanya mambo yote mazuri mazuri, lakini una uwezo wa kumkosea tu kitu kidogo akakontroliwa na mtu mwingine, ukamkosea tu kitu kidogo au yaani ndio ukamkosa kabisa. Yaani ndio maana nikasema mwanzo huwa vitu kama emotions, hisia zao, yeye anaangalia huyu hisia yake kwa muda huo huwa inampeleka aende wapi. Umemkosea, kuna mtu alimwambia umependeza, kuna mtu alimwambia umefanya nini. No matter what, hata kama ni yeye ndo amekuwa ametenda makosa, kiupande fulani hivi unatakiwa ufikirie kama mwanaume, ufikirie upande wa pili. Je, after this what will be going on? Je, baada ya hichi hapa nitachokifanya nini kinatokea? Yaani usioneshe siku zote sura ya huzuni, siku zote sura ya kukasirika, sura ya kufanya nini. Wewe angalia emotions zake kwa muda huo zinakuwa zinataka nini, kwa sababu hivi viumbe ni viumbe ambavyo kiupande fulani usipoangalia kwa umakini utakuwa ni ule mtu ambaye unakuwa na mawazo siku zote, na siku zote maamuzi ya mwanamke hayana uhalisia. Nikisema kwamba hayana uhalisia, huwa namaanisha kwamba yeye kwa muda huo hawazi, yani anachokiwaza afikiri kwamba matokeo yake atakuja kuwaje, yani anawaza kitu ambacho kiko hewani. 50 Cent nakumbuka anapenda kusema kwamba unajenga magorofa hewani. Unajenga magorofa hewani kwa namna gani? Unafikiria kitu ambacho kipande fulani hakiwezi kuhappen, hakiwezi kutokea, yani ni ngumu sana. No matter what, hata kama kitakuja kuhappen, kinakuja kutokea kwa changamoto kubwa sana. Ndio vivyo hivyo mawazo wengi ya wanawake. Yeye anaweza akaona kwamba umemkosea na akaamua kukukasirikia na akaamua tuachane, lakini haizi jua kwa sababu gani, haizi Jua matokeo ya yeye kusema kwamba amekuacha itakuja kuwa ni nini, na hawezi jua kwamba matokeo ya yeye kuja kukuacha itakuwa affect wewe kivipi.
Mwanamke huwa hachapwi kwa mkono wala kwa fimbo, huwa anachapwa kwa kipande cha tanga.
Hawezi jua mahali ambapo anakimbilia ni wapi. Basi sisi wanaume kama sisi wanaume kama ametoka kwenye ubavu wetu, inatubidi na inatupasa tujue jinsi ya sisi hapa kuweza kuwa control na kuwa command.
Basi wewe pale unapokuwa unajibizana naye ndio unakuwa una take advantage ya kumbe wewe unampa yeye advantage ya yeye kuona kwamba huyu mtu anithamini, ya yeye kuona kwamba huyu mtu ananichukuliaga like this, huyu mtu ananichukuliaga kama mimi ninapokuwa nafanya hichi, ananichukulia kipande hichi.
Ni kitu ambacho ni simple sana, na kama usiogope kujibizana na mwanamke. Waswahili wanasema kwamba mwanamke huwa anachapwa wanawake huwa wana kitu kinaitwa negative mind, yani yeye siku zote huwaga na mawazo hasi.
Yani yeye siku zote wanasema kwamba Waswahili wanasema kwamba
Kwa hiyo pale unapokuwa unajibizana naye, kwanza mwanaume kama mwanaume, unapokuwa unajibizana na mwanamke ni kujidhalilisha. Yani mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona, sometimes unakuwa unajidhalilisha kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye wewe hapo kama mwanaume unatakiwa unamcontrol. Wewe kama mwanaume unatakiwa uwe unashikilia akili ya mwanamke. Sasa pale unapokuwa unajibizana na mwanamke inaonyesha kwamba wewe mwenyewe mwanaume umeshindwa kumiliki mind zako, umeshindwa kumiliki fikra zako, basi ndio maana inakuwa inatokea kitu kama hicho. Na kamwe mimi napenda kukwambia hichi ambacho ni kitu cha tatu ama cha nne kama sikosei, ni mwanamke akihitaji break up, wewe usimbembeleze kamwe, wewe mpatie nauli ya kabisa. Yaani akihitaji kuachana, yani wewe usimwambie jamani, sijui there is this, kuna hichi bana, unajua tulipotoka nini. Wewe usikubali kitu kama hicho. Akihitaji break up, wewe mwache aende. Na hii kitu inatokea, na hii kitu hii ni neno, mwanamke akihitaji break up na wewe mwache aende kabisa, umpatie nauli. Simaanishi kwamba kina happen pale mnapokuwa mnaachana tu, no. Wanaume wengi huwa na ile tabia, anamsimamisha mwanamke barabarani, anamuomba namba, anakuwa anamuomba namba, mwanamke anamnyima, anakuwa anambembeleza, anamlazimisha nini. Sometimes anatoa mwanamke, sometimes, lakini inakuwa si kwa sababu amependa, kwa sababu umemlazimisha. Na pale pale unakuwa unamtafuta, inakuwa tu ni maongezi ya simu nini, mpaka unapokuja sometimes unapokuja kumweka kati, inakuwa ni mambo ya kawaida sana. Yani kiupande wake yeye hapo anakuwa hajafeel, yani ile, yani hajafeel ile emotion zake ambazo yeye kama yeye anataka. Yani ukimwomba mwanamke namba akikataa, we mwache aende. Yani wanawake wako wengi, in short, huyo sio wa kwanza wewe ambaye umemuona. Na pia akihitaji break up, we mwache. Ukimbembeleza ndo utampoteza, yani ndo utampoteza kabisa na utompata. Vivyo hivyo wanawake wengi ambao labda unamuomba, unahitaji mawasiliano naye, sometimes una uwezo wa kumbembeleza na kumbembeleza ndo ukamkosa kabisa, au hata akakupa namba ambazo sometimes ukamtafuta ikawa ni zile namba ambazo unamtafuta afu akujibu, unamtafuta inakuwa ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo hilo ndio jambo ambalo ni jambo la nne. Kama unakumbuka jambo la kwanza nimekwambia kwamba wanawake huwa hawaeleweki, wanawake huwa wana negative emotions ambazo huwa wao wanafuata kitu ambacho wanakipenda, huwa wanafuata kitu ambacho wanajua kinawasaidia kwa wakati huo. Kwa hiyo basi wewe uende kama vile anavyokipenda. Na jambo la pili nikakukumbusha kwamba uavoid neno why, kwa nini. Hilo neno likumbusha kwamba uavoid. Na jambo la tatu ndio hili hapa nikakwambia kwamba when she need a break up just give her a fear, yani mpe nauli aende. Na hivi ni kutokana na uzoefu nilioupata kupitia hawa viumbe. Yani nimepata uzoefu sana kupitia hawa viumbe, nimepata vitu vingi ambavyo ma situations mengi ambayo kiupande fulani nikaona mimi kama mimi nipende nikukusogezea na wewe ambaye unanitazama na ambaye unasikiliza kupitia channel yako pendwa ya Habari Zote. Mimi nimeshajulia mengi sana kuhusu hawa viumbe. Na kitu kingine ambacho ningependa kukuongezea, ambacho ningependa kukwambia kwamba never reason if you want health relationship. Yani usiwe na kwa nini. Yani ndio kitu kile kile ambacho nilikuwa nimekwambia, never reasons without if you want a relationship. Yani kama, yani usiwe na vitu kama hivyo, yani reasoning. Yani wewe usiwe unaweka vitu akilini sana, labda kime happen tukio kama hili, kimetokea labda umekozana, kimetokea, yani I know that kwamba unakuwa umenielewa kiupande fulani hivi. Na mimi ningependa pia nikwambie, kama unapinga fanya kinyume chake ambacho mimi nakwambia. Wewe kwa tu ni mtu ambaye una reason. Kimetokea kitu fulani, amekukesha, amekukera demu wako, kimetokea hichi, we reasons, we just put in your mind. Ndio yale yale kwamba unakuja kusikia mtu kwamba ame happen kitu kama hichi, unakuja kusikia mtu kwamba kafanya maamuzi ambayo sio sahihi kiupande wake. Women are complex, tuishi nao kwa akili. Hicho ndio kitu ambacho mimi ningependa nimalizie na nikwambie, tuishi nao kwa akili sana. Na jambo lingine ambayo mimi ningependa nikusogezee kupitia channel yako pendwa ambayo ni Habari Zote, hakikisha kwamba usahau kusubscribe Na ubonyeze alama ya kengele, na pia dondosha comment yako kwa video hii. Wewe kama wewe unachangia nini kuhusiana na swala hili? Ni mada ambayo nimependa nikusogezee kwa sababu tangu jana hatujaonana, tangu Jumamosi hatujaonana, na tumeonana tu kwenye habari za hapa na hapa, lakini hatujaonana sehemu kama hizi.